Pididi. Ah, ndo kwangu au? We, matoto. Mambo. Sema poa. Ah. Mtu umekuwa mweusi kushinda siku moja tu nje. Umekuwa mweusi. Jongo amepata mchongo. Mbona mchongo? Gaia. Mtoto mweusi. Mamtu. Za tangu jana.
Wewe ulivyolala nje ulitaka nishindaje?
Wewe nimelala nje mimi. Nilikuwa gesi wa taifa yako. Boya nini wewe? Sikilize. Chukua simu mfukoni, kupe mchongo. Chukua simu. Chukua simu bana wewe. Angalia hapo katika majina hapo. Tafuta jina limeandikwa PDD. Tafuta. Tafuta hapo bana wewe.
Kwanza hiyo tabia ya kulewa umeanza lini?
Wewe, usiniulize maisha yangu. Wewe unakula uli?
Hata kama nakula lakini sinakuuliza kama mkeo, tabia ya kulewa umeanza lini?
Mpige PDD kwanza. Pigie.
Pididi ndo nani?
Wewe angalia hapo. Simu yangu sio, simu yangu wapi? Wewe simu yangu. Haya, mpigie PDD.
Pididi ndo nani?
Wewe, mabishana mimi. Mbavu. Wewe unajua kweli nimetoa mahali shilingi ngapi alafu nakwambia umpige. Tutakosana wewe.
Tutakosana nini? Eh? Hiyo tabia ya kulewa umeanza lini? Na kurudi nyumbani asubuhi.
Masikini wanawake weusi wanajeuri vibaya mno. Wewe mke wangu anakuambia umpigie PDD, utaki kumpigia PDD?
Kwa hiyo wewe umelala kwa Pididi.
Sijalala. Mimi ni wakala wa PDD, namtafutia watu ambao wana shida. Kwa hapa tuna mchongo. Tunataka tukusanye Watanzania ambao wana vipaji wote. Tunawakusanya. Alafu tunawapeleka kuangalia TV chumbani kwa PDD.
Yaani wewe mwenyewe una shida mpaka unanuka shida. Nyumbani hapa tunashinda na njaa kila siku. Alafu wakusanya watu wenye shida wapeleke kwa Pididi, wewe umetayari umefanikiwa.
Wewe mimi na shida mimi. Mimi na shida mimi.
Kumbe unajionaje hapa?
Wewe ukiniangalia mimi na shida mimi. Wewe kumbe hujui mtu mwenye hela wewe.
Mimi nataka uniambie umelala wapi?
Sikiza, mamtu. Ushaikula nyama za kukaanga zimechanganywa na viazi vitamu? Hivi viatu hivi nitaka niviache ba. Vinasumbua. Chukua simu. Chukua simu kiwango. Chukua. Chukua tu simu. Wewe chukua. Haya. Ah, chukua. Lete tumpigie PDD kwanza. Kuna hela, kuna bonge la ishu. Kuna bonge la ishu.
Hizo hela kama kweli kuna bonge la ishu mbona hujaja nazo hapa?
Milioni 40. Milioni 40. Watanzania watu 10 tu wakipatikana kwenda kuangalia TV chumbani kwa PDD. Milioni 30. Wewe unachukua milioni 15. Mimi hapa nachukua milioni 15. Wewe unasemaje mchongo? Huyo mamtu.
Niache sitaki.
Eti, basi ile simu yangu. Eti. Wewe tatizo lako wewe. Tolee loki. Tolee loki. Tolee loki mama. Tolee mke wangu, tolee loki bana. Wewe tatizo lako wewe ubishi. Wewe lete basi mama.
Nilete upeleke wapi? Niambie umelala wapi?
Nitakwambia kila kitu. Wewe unataka hela utaki? Eh? Unataka hela utaki? Eh mama. Wewe hela unataka utaki? Niambie.
Kwanza maisha yao ya kulewa umeanza lini?
Nitakwambia kila kitu. Tumpigie PDD. Tumwambie hapa amepatikana Alikiba. Sawa. Alikiba mimi naongea naye jana. Kakubali kila kitu. Kasema ataangalia lakini sio chumbani. Ataangalia TV sebuleni.
Yaani huyo Pididi amewaharibu hadi watoto. Sasa hivi kila mtu Pididi, Pididi, Pididi. Na sikutegemea hata wewe utakaa utamuongelea mtu mzima na akili zako timamu, utakaa utamuongelea huyo Pididi.
Mimi kanitafuta.
Kwa hiyo umeshinda nje, umelala nje, umekunywa bia, umefanyaje kwa sababu ya Pididi?
Tangazo, tangazo, tangazo!
We, sikiza tangazo.
Tangazo la mtaa huu, Pididi anagawa mchele kiroba kilo 25.
Umesikia? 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 Mimi nakwambia mchongo. Lete simu.
Ile simu ile mchongo huu.
Tangazo lingine.
Mchongo huu.
P Diddy, ukitaka kwenda Marekani jambo rahisi tu.
Pigie Pididi. Masikia tangazo. Wewe unataka kuacha hela ipite, tutafute vijana. Wewe una kakako. Kakako yule tumpeleke kwa Pididi nani yule amempeleka safi yule kakako yule nani mrefu yule. Tumpeleke kwa Pididi. Nani Pididi? Vipi mshikaji wangu? Niko na mtu hapa. Sasa vijana wamepatikana, vijana wapo hapa. Wapo vijana kama 10, lakini wamesema wataangalia TV sebleni, chumbani hataki kuja. Nimwelekeza nini? Ah, hamna shida, hamna shida. Ongea na mke wangu hapa, yeye anabisha eti anasema mimi sikujui. Mimi akasema mimi sikujui. Ongea naye. Ongea na Pididi. Shika. Anakataa, unasema eti hakujui wewe. Sikiliza, huyu tunamuonesha, nitumie zile picha zile tuko pamoja zile na ile video tunapiga mchongo tunaenda kuangalia TV. Nitumie ni vimbe. Wabongo wabishi sana kuamini kwamba mtu una watu wa mbele wanakujua. Kaa hivyo hivyo tu na rangi yako nyeusi hiyo. Wewe mi mtu wa watu.
Yaani wewe kweli umeelewa.
Kuna picha zangu watakutumia hapo Pididi. Unipe ni posti WhatsApp. Sikiliza. Tafuta vijana. Sawa? Tuwapeleke kwa Pididi. Tunapata hela. Nisikilize mimi. Mimi ndo kila kitu. Mimi ndo nakaa na michongo yote hapa town.
Anatoka.
Sawa eh? Shauri yako, baki na umaskini wako. Au tumwambie aje Tanzania Pididi.
Pididi Pididi Pididi. Yaani kila kona ni Pididi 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 Pididi. Mimi nimechoka. Hadi wameza watu tayari wanamwaza Pididi. Ah.
We Pididi. Ah, ndo kwangu au? We matoto. Mambo. Sema poa. Ah. Mtu umekuwa mweusi kushinda siku moja tu nje. Umekuwa mweusi. Jongo amepata mchongo. Mbona mchongo? Gaia. Mtoto mweusi. Mamtu. Za tangu jana.
Wewe ulivalala nje ulitaka nishindaje?
Wewe nimelala nje mimi. Nilikuwa gesi wa taifa yangu. Boya nini wewe? Sikilize. Chukua simu mfukoni, kupe mchongo. Chukua simu. Chukua simu bana wewe. Angalia hapo katika majina hapo. Tafuta jina limeandikwa Pididi. Na tafuta. Tafuta hapo bana wewe.
Kwanza hiyo tabia ya kulewa umeanza lini?
Wewe, usiniulize maisha yangu. Wewe unakula uli?
Hata kama nakula lakini sinakuuliza kama mkeo, tabia ya kulewa umeanza lini?
Mpige Pididi kwanza. Pigie.
Pididi ndo nani?
Wewe angalia hapo. Simu yangu sio, simu yangu iko wapi? Wewe simu yangu. Haya, mpigie Pididi.
Pididi ndo nani?
Wewe, mabishana mimi. Mbavu. Wewe unajua kweli nimetoa mahali shilingi ngapi alafu nakwambia umpige. Tutakosana wewe.
Tutakosana nini? Eh? Hiyo tabia ya kulewa umeanza lini? Na kurudi nyumbani asubuhi.
Masikini wanawake weusi wanajeuri vibaya mno. Wewe mke wangu anakuambia umpigie Pididi, utaki kumpigia Pididi?
Kwa hiyo wewe umelala kwa Pididi.
Sijalala. Mimi ni wakala wa Pididi, namtafutia watu ambao wana shida. Kwa hapa tuna mchongo. Tunataka tukusanye Watanzania ambao wana vipaji wote. Tunawakusanya. Alafu tunawapeleka kuangalia TV chumbani kwa Pididi.
Yaani wewe mwenyewe una shida mpaka unanuka shida. Nyumbani hapa tunashinda na njaa kila siku. Alafu wakusanya watu wenye shida wapelekwa Pididi, wewe umetayari umefanikiwa.
Wewe mimi na shida mimi. Mimi na shida mimi.
Kumbe unajionaje hapa?
Wewe ukiniangalia mimi na shida mimi. Wewe kumbe hujui mtu mwenye hela wewe.
Mimi nataka uniambie umelala wapi?
Sikiza, mamtu. Ushaikula nyama za kukaanga zimechanganywa na viazi vitamu? Hivi viatu hivi nitaka niviache ba. Vinasumbua. Chukua simu. Chukua simu kiwango. Chukua. Chukua tu simu. Wewe chukua. Haya. Chukua, lete tumpigie Pididi kwanza. Kuna hela, kuna bonge la ishu. Kuna bonge la ishu.
Hizo hela kama kweli kuna bonge la ishu mbona hujaja nazo hapa?
Milioni 40. Milioni 40. Watanzania watu 10 tu wakipatikana kwenda kuangalia TV chumbani kwa Pididi. Milioni 30. Wewe unachukua milioni 15. Mimi hapa nachukua milioni 15. Wewe unasemaje mchongo? Huyo mamtu.
Niache sitaki.
Ete, basi ile simu yangu. Ete. Wewe tatizo lako wewe. Tolee loki. Tolee loki. Tolee loki mama. Tolee mke wangu, tolee loki bana. Wewe tatizo lako wewe ubishi. Wewe lete basi mama.
Nilete upeleke wapi? Niambie umelala wapi?
Nitakwambia kila kitu. Wewe unataka hela utaki? Eh? Unataka hela utaki? Mama. Wewe hela unataka utaki? Niambie.
Kwanza maisha yao ya kulewa umeanza lini?
Nitakwambia kila kitu. Tumpigie Pididi. Tumwambie hapa amepatikana Alikiba. Sawa. Alikiba mimi nimeongea naye jana. Kakubali kila kitu. Kasema ataangalia lakini sio chumbani. Ataangalia TV sebuleni.
Yaani huyo Pididi amewaharibu hadi watoto. Sasa hivi kila mtu Pididi Pididi Pididi. Na sikutegemea hata wewe utakaa utamuongelea mtu mzima na akili zako timamu, utakaa utamuongelea huyo Pididi.
Mimi kanitafuta.
Kwa hiyo umeshinda nje, umelala nje, umekunywa bia, umefanyaje kwa sababu ya Pididi?
Tangazo, tangazo, tangazo.
We, sikiza tangazo.
Tangazo la mtaa huu, Pididi anagawa mchele kiroba kilo 25.
Umesikia? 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 Mimi nakwambia mchongo. Ete simu. Ele simu, ele. Mchongo.
Tangazo lingine.
Mchongo.
Pididi, ukitaka kwenda Marekani jambo rahisi tu.
Pigie Pididi. Umesikia tangazo? Wewe unataka kuacha hela ipite, tutafute vijana. Wewe una kakako. Kakako yule tumpeleke kwa Pididi nani yule amempeleka safi yule kakako yule nani mrefu yule. Tumpeleke kwa Pididi. Nani Pididi? Vipi mshikaji wangu? Niko na mama mtu hapa. Sasa vijana wamepatikana, vijana wapo hapa. Wapo vijana kama 10 lakini wamesema wataangalia TV sebleni, chumbani hataki kuja. Nimemwelekeza nini? Ah, hamna shida, hamna shida. Ongea na mke wangu hapa, yeye anabisha eti anasema mimi sikujui. Mimi akasema mimi sikujui. Ongea naye. Ongea na Pididi. Shika. Anakataa, unasema eti hakujui wewe. Sikiliza, huyu tunamuonesha, nitumie zile picha zile tuko pamoja zile. Na ile video tunapiga mchongo tunaenda kuangalia TV. Nitumie nivimbe. Wabongo wabishi sana kuamini kwamba mtu una watu wa mbele wanakujua. Kaa hivyo hivyo tuna rangi yako nyeusi hiyo. Wewe mi mtu wa watu.
Yaani wewe kweli umelewa.
Kuna picha zangu watakutumia hapo Pididi. Unipe ni posti WhatsApp. Sikiliza. Tafuta vijana. Sawa? Tuwapeleke kwa Pididi. Tunapata hela. Nisikilize mimi. Mimi ndo kila kitu. Mimi ndo nakaa na michongo yote hapa town.
Anatoka.
Sawa eh? Shauri yako, baki na umaskini wako. Au tumwambie aje Tanzania Pididi.
Pididi Pididi Pididi. Yaani kila kona ni Pididi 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 Pididi. Mimi nimechoka. Hadi wameza tayari wanamwaza Pididi. Ah.